Kwa ujumla timu, yani ligi nzima, yani timu 16, kila timu lazima iwe na wachezaji professional zaidi ya watano na kuendelea. Kwa hiyo ligi yetu kwa imeimprove sana kupitia wao, na watupa changamoto ya kupambana. Tunajua huyu kaja ni foreigner, kaja hapa analipiwa kila kitu, ngoja na mimi nipambane ili mradi niweze kupata namba, tushindane. Kwa hiyo maana yake wanatupa ushindani mkubwa sana. Tunawaomba waje kwa wingi, wazidi kutupa ushindani mkubwa.
Chachu na miongoni mwa wachezaji wa kigeni ndo wanapush mpaka si wazawa tunakuwa na sisi tunakuwa na performance nzuri, maana wao wanatoka nchi mbalimbali kuja nchi kwetu. Kwa nini sisi tusitoke nchi kwetu kwenda nchi kwao? Kwa hiyo ndo inafanya sisi tunakuwa tuna push na tufanane viwango ambao wanavyo wao na sisi tufike viwango ambao wanavyo wao.
Sisi tunapambana tufike mahali ambayo tumeshajiwekea na management, lakini vile vile nimesema tunaangalia game kwa game, ambaye hata kuna muda tumekuwa juu ya table. Labda tulikuwa tumejiwekea kingine tukajikuta tuko pale, lakini chenye imetuweka pale ni ya kwamba tumefocus kwenye game ambayo tunashika saa hiyo.
Tunakwenda kuwa na wachezaji wote ambao wale walikosekana, kwa maana wale wa kimataifa ambao hawakuwa na vibali, tayari wachezaji kwa asilimia 98 pia wameshapatiwa vibali, na nadhani kwenye mechi ya kesho kutwa kuna sura mpya pia zitaonekana kwenye huo mchezo, na hiyo kwetu sisi inaendelea kutuongezea asilimia kadhaa za kufanya vizuri kwenye huo mchezo, kwa sababu tunakuwa tunaendelea kukamilika yale mapungufu ambayo yalikuwepo kwenye mechi yetu, licha ya kwamba ilikuwa inafanya vizuri, taratibu taratibu ameshaanza kujitibu, na naamini inakwenda kuwa ni siku nzuri kwetu sisi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.